Itakumbukwa kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita dunia ilikumbwa na janga la Uviko 19. Katika kipindi hicho tulishuhudia jinsi wauguzi walivyojitoa kuhudumia wahanga bila kuonesha kukata tamaa. Na hapa naomba niongezee, na mimi ni shahidi, wako waliopoteza maisha kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wale wananchi ambao walikutwa na tatizo hili. Hivyo basi, kwa heshima naomba msimame hapo mlipo wote, tuwakumbuke wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwa sababu ya kupambana na adui maradhi Uviko 19. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunawakumbuka ndugu zetu hawa waliotangulia mbele ya haki wakipambana kuokoa maisha ya Watanzania. Uzipokee roho zao, uziweke mahala pema peponi. Amen. Tukae. Naendelea kusoma hotuba yake. Vile vile tumeshuhudia kuona wauguzi wakishirikiana na kada nyingine kama vile madaktari, wafamasia, wataalamu wa maabara na kadhalika katika kutoa huduma muhimu za matibabu kwenye hospitali, vituo vya afya, zahanati na hata kwenye jamii. Aidha, moja ya maadili ya wauguzi yanahimiza kufanya kazi kwa ushirikiano. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, ninashawishika kusema kwamba wauguzi ni miongoni mwa wataalamu wenye fani adimu na ambayo inahitajika sana katika maisha ya binadamu. Tujipigie makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa fupi kuhusu juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wauguzi hawa wanasikilizwa, wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri, na hii ni baadhi tu, na mengine yote ndiyo yasikia hapa yaliyowasilishwa, ambao atakuwa hajayasema hapa, nitayabeba, nitayapeleka kama nilivyosema, alafu taratibu zingine za serikali zitaendelea chini ya uongozi wake na kuona kitu gani kitafanyika. Hivyo basi, amesema, napenda kuwataarifu kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo pamoja na wafanyakazi wote wa sekta ya afya na imeweka mikakati mbalimbali ili kuyafikia malengo ya huduma bora za afya. Serikali inatambua kuwa majukumu mengi ya sekta ya afya yanahitaji fedha. Hivyo, tutaendelea kuongeza bajeti ya afya ili kuweza kurahisisha utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi, amesema Waziri Mkuu. Wauguzi oye! Nami kwa heshima na taadhima nawashukuru sana kwa kunipokea kwa niaba yake, kunipa ushirikiano, furahi pamoja hapa. Hizi shamra shamra za hapa zimetuunganisha kiasi kwamba nitakapokuwa nakwenda pale kusimulia yaliyojiri hapa nitawawakilisha vema sana, kwa sababu tumeungana, tumefurahi, tumepiga picha za kutosha. Nimehisi kile mnachotaka Waziri Mkuu akisikie, na mimi niamini nitakipeleka kilivyo mubashara. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawatakia sikukuu njema. Nimeambiwa leo kuna kujimwaga, kuna ng'aring'ari jioni, disco, tunakwenda kucheza kule mduara. Mungu awabariki, twende tukasherekee sawa sawa vizuri sikukuu yetu ya wauguzi duniani. Wauguzi